Na sasa tunaelekea kwingineko ambapo vijana wametakiwa kuwa na ajira mbadala ili kutumia ujuzi wao kuingia kwenye fursa, kuunda na kutoa huduma kwa ujuzi wao na kujenga uaminifu kwa taaluma zao wanazochagua. Hiyo ni badala ya kujiingiza kwenye uhalifu. Mwanahabari wetu Jabiri Johnson akiwa na taarifa inayofafanua zaidi.
Mohamed Abubakar, mkazi wa Moshi, anaanza kwa kutupa ushuhuda wake namna alivyoingia gerezani kwa kosa la wizi wa kutumia silaha. Sababu zipi zilimfanya ajiingize katika uhalifu?
Kilichonipeleka gerezani ilikuwa ni kesi ya armed robbery, unyang'anyi wa kutumia silaha, na nilihukumiwa miaka 30 gerezani, na tuseme kwa bahati nzuri ama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niliweza kumaliza kile kifungo salama salimina, yani nilimaliza kifungo chote cha miaka 30 kwa kukaa gerezani kwa miaka 20. Ni makosa ambayo kwa kweli sasa hivi nayajutia. Ni makosa, kosa lilikuwa la armed robbery na kufanya unyang'anyi wa kutumia nguvu, wa kutumia silaha.
Uhalifu una athari kubwa kwa mtu binafsi na jamii, ikiwamo kupoteza uhuru, athari za kisaikolojia, kupoteza muda na mahusiano mabaya. Vijana wenyewe wanasemaje?
Unakuta kijana hana uwezo wa kupata vitu fulani fulani, kwa hiyo anajiingiza kwenye uhalifu kama kuiba, wengine wanajihusisha kwa mfano mabinti wanajihusisha kwenye mambo ya kujiuza ili waweze tu kukidhi yale mahitaji yao. Kwa hiyo vijana bila uhalifu kwanza inawezekana. Vijana tunatakiwa tujishughulishe, tujipe kazi mbalimbali katika jamii.
Tunaweza tukajituma tukafanya kazi, tusitegemee ajira sana sana. Kwa hiyo tujitume tufanye kazi ili tuepushe kujihusisha kwenye mambo ambayo ni mabaya.
Kwanza vijana wanatakiwa wajue ni wapi unaweza kufanya nini. Watu vijana wakipata kazi, ubize katika majukumu, wataondokana masuala mengi, watakeep busy katika ajira zao. Vijana wengi wanajiingiza katika kubeti, ni swala tu baada ya kukosa nifanye nini kwa wakati gani. Hivyo vijana wengi hujikuta wameingizana kwenye swala la kubeti wakiamini kuwa ni ajira ambayo ikawapatia chochote.
Swala la kucheza kamari ya mtandaoni maarufu kubeti inatajwa kuhamasisha vijana kuwa na uhitaji uliopitiliza katika akili na tamaa. Mkuu wa wilaya ya Moshi Zefania Sumaye anafafanua.
Uhalifu mwingi unaotokea katika jamii sasa hivi unasababishwa na matumizi mabaya ya akili yanayopelekea vijana kuwa na uhitaji uliopitiliza. Tunaposema matumizi mabaya ya akili, maana yake ni kutokutumia akili kuweza kutafutia kipato. Kwa hiyo panapokuwa na uhitaji uliopitiliza au panapokuwa na tamaa iliyopitiliza, inapelekea vijana kuweza kufanya vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo tunazidi tunawashukuru hao Experience kwa sababu wanatumia ni platform ambayo inasaidia vijana ambao hawajaanza kuingia kwenye uhalifu kufundisha kwamba kwa nini uhalifu unatokea katika jamii.
Viongozi wa dini wana nafasi gani katika kuwafanya vijana waepuke mitego ya uhalifu na dawa za kulevya? EATV imezungumza na Nabii Esther Bukuku.
Kuliko ubeti, ni heri basi uende kwenye banki. Na mimi nasema kuliko uende kwenye banki, ni heri uje kwa Yesu. Yesu pekee ataondoa majeshi mabaya ndani yako. Jefta alijikomboa, ukisoma kitabu cha Waamuzi. Walimfukuza, walimwambia ni mtoto wa mwanamke kahaba. Kweli kuna mtu foundation yako labda ni mbaya, labda ulifukuzwa mahali, lakini bado jua kwamba hatima yako iko mikononi mwako.
Nikiripoti kutoka Moshi, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.